Kupoteza mchezo wenu ugenini, kwenye wachezaji mlionao.
Kwenye kamera aje hapa. Siwazi.
Tulikuwa na mchezo mgumu, lakini kikubwa tunashukuru kwamba tumemaliza mchezo ule na focus yetu sasa hivi ni kwenye mchezo wa nyumbani.
Na namna ambavyo mmeweza kuvunjika moyo baada ya kuweza kupoteza alama tatu za ugenini.
Hatujawahi kuvunjika moyo hata siku moja, na tumepoteza. Nafikiri kupoteza ni kujipanga katika mchezo wetu wa nyumbani. Nafikiri sasa hivi nguvu zetu kubwa tunazielekeza katika mchezo wetu wa nyumbani.
Pengine labda kocha pamoja na benchi la ufundi wameweza kujaribu kukaa na nyinyi kwa muda mchache kuweza kuandaa kisaikolojia kuelekea katika michezo ambayo inafuata.
Kikubwa kama walimu, kuna vitu ambavyo wao katika ule mchezo wameviona. Nafikiri tutaelekea katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tunavirekebisha na tuweze kufanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Kapteni, hongera sana kwanza kwa kufunga goli.
Asante.
Bana, watu wengi wanazungumza sana ile goli, goli limekuwa zuri sana kwa kweli. Ulikuwa moment gani, yani ilikuwaje mpaka unaenda kufunga ile goli?
Goli zuri na nafikiri kikubwa ni kuhakikisha kwamba tuna focus katika mchezo unaofuata. Na mengine yashapita.
Mchezo mlianza vizuri kwa kuongoza kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mambo yakawa tofauti kwenye dakika 2 tu, 3 mpaka 5 za kipindi cha kwa dakika za mwanzo kipindi cha pili. Changamoto mlipitia nini kwenye zile dakika?
Yani zilikuwa ni dakika ngumu sana. Ukiangalia tumepoteza katika dakika 5 tu, na mechi ndio imeweza kuishia pale, na ukiangalia magoli yetu tumeweza kujifunga. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunarudi katika uwanja wa mazoezi na walimu wetu na kuhakikisha kwamba yale makosa ambayo tumeyafanya katika dakika zile chache hayawezi kujirudia na tunaweza kufanya vizuri katika mchezo ambao unaofuata nyumbani.
Je, mfumo wa mwalimu umeathiri vipi wachezaji katika pichi?
Mfumo haujatuathiri. Kikubwa tumefuata yale maelekezo ambayo walimu wametuelekeza na naamini tuliyafanya vizuri, japokuwa tu ni mistake ndogo ambazo zilifanya tuweze kupoteza game.
Mohamed, pengine labda hali ya hewa, mazingira na ugeni pia inaweza kuwa ni moja ya sababu ya nyinyi kuweza kupoteza mchezo.
Sio sababu, japokuwa hali ya hewa kidogo ilikuwa ya ubaridi, lakini tumeshacheza katika mazingira kama yale. Kikubwa tu mimi naamini tulicheza vizuri, japokuwa tuliweza kupoteza ule mchezo, lakini kama walimu nafikiri wameweza kuona makosa ambayo yamefanyika na naamini tukifanya kazi tutafanya vizuri katika mchezo.
Kapteni, neno lako la mwisho kama shabiki wa Simba kuelekea katika mchezo ujao.
Kikubwa sasa tumerejea nyumbani na naamini watajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba kuja kutusupport na tunafanya vizuri.
Kila la heri.
Captain, mnakwenda kukutana na timu ambayo haina alama katika kundi lenu, imetoka kupoteza pia kule nchini Angola.